Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika channel yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku sawasawa na neno la Mungu. Somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Ninasoma. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha, mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Mpendwa mtazamaji, tumeingia katika eneo zuri sana katika mafunzo yetu ya kitabu cha Luka. Tumeona jinsi ambavyo Yesu Kristo tangu alipoanza kazi yake baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji, alianza huduma kama mtu aliye peke yake. Akaanza kuhubiri na baadaye watu wakamfuata. Akaendelea kufanya ishara mbalimbali, akiponya wagonjwa, akilihubiri neno la Mungu. Watu wakatambua ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Kuna watu ambao walijaribu kumbishia, kumpa maswali magumu ya kumtega, lakini waliona jinsi ambavyo ni mwalimu wa tofauti kuliko walimu wengine waliotangulia. Watu wakaanza kumfuata. Katika kitabu cha Luka sura ya 4 tunaona jinsi ambavyo akatenda mambo mengi, watu wakamfuata. Na tunamkuta katika sura ya 5 watu wanaendelea kumfuata, makundi ya watu wakawa wanamiminika, wanamsonga, huku akiendelea kufundisha. Akafundisha katika masinagogi yao, akafundisha katikati ya watu wengi, akafundisha hata kwa watu binafsi. Na baadaye katika sura ya 5 tulimwona Yesu sasa akiendelea kuwa maarufu, na sura ya 6 akachagua mitume ili aweze kuwaita afuatane nao ili aweze kuwaandaa kwa ajili ya utumishi. Ameendelea Yesu sasa akaanza kutembea na wanafunzi wake, akaanza kufundisha akiwa nao, na amefanya hivyo sura ya 6 ile, amefanya hivyo sura ya 7, sura ya 8, akawa na mafundisho makubwa sana ambayo mara nyingi yameitwa kama hotuba ya mlimani au zile heri na zile ole. Na wanafunzi wake waliendelea kufuatana naye. Tulipokuja katika sura ya 8 tukaona jinsi ambavyo Yesu sasa akaendelea kuwa na wanafunzi wake na akaanza kuwashirikisha, wakaanza kuona mambo mbalimbali ambayo aliyatenda. Na hapa tunapofika sasa tunaona kama Yesu anaona wanafunzi wake sasa wamekomaa, anaanza kuwatuma. Kwa mpendwa mtazamaji, tunaanza kuona Yesu akiwatuma wanafunzi wake ili waende kufanya ile kazi ambayo bila shaka wamejifunza walipokuwa wanatembea pamoja naye, wamemsikia akifanya, sasa anawatuma. Katika fungu ambalo tumelisoma, mpendwa mtazamaji, ukiangalia ule mstari wa kwanza tunaona maneno haya, akawaita wale thenashara. Aliwaita kutoka wapi? Si alikuwa nao, lakini inaonyesha labda alivuta usikivu wao kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho sasa anataka kuambia.
Mpendwa mtazamaji, kila siku tunasikia neno la Mungu, lakini kuna wakati ambapo unasikia kwamba hapa Bwana anataka kunipa kitu cha tofauti. Akawaambia, akawaita, na alipowaita manake alivuta usikivu wao, wakaona kabisa kuna kitu ambacho ni cha tofauti. Ndipo neno linasema kwamba akawapa uwezo na mamlaka. Maneno haya mawili ni maneno ambayo ni maneno makubwa sana, kwa sababu mtu anaweza akawa na uwezo lakini asiwe na mamlaka ya kufanya kile alicho na uwezo nacho. Kwa hiyo uwezo maanake anawapa nguvu, anawapa uwezo mkubwa wa kufanya mambo ambayo katika hali ya kawaida wasingeliyaweza. Lakini kuna mamlaka. Mtu anaweza akasema kwa mamlaka gani unafanya haya? Kwa akawapa na mamlaka. Kwa hiyo akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya magonjwa. Hili ni jambo kubwa kwamba yale ambayo yeye alikuwa anayafanya sasa anawapa uwezo na mamlaka. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni wanadamu wale wale wa kila saa, ni wale wale kina Petro, ni wale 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 wanafunzi kina Lawi, lakini sasa ni kina Lawi, kina Petro, kina Yohana, kina Andrea, kina Yakobo ambao sasa wako na uwezo wa Yesu, wako na mamlaka ya Yesu. Kwa hiyo hata wanaweza wakaamuru sasa magonjwa yatoke, wakaamuru mapepo yatoke, magonjwa yaondoke, kwa sababu wamepewa uwezo. Mpendwa mtazamaji, tunaona tukio kubwa hili. Akawatuma, na alipowatuma akawaambia waende wautangaze ufalme wa Mungu na pia wapoze wagonjwa. Kwa hiyo wanaenda wakiwa na mamlaka ya kuutangaza ufalme wa mbinguni, kwamba ufalme wa Bwana huu hapa, ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu upo sasa, ufalme wa Mungu upo katika Yesu Kristo. Kwa hiyo walitumwa wakiwa na ujumbe kamili, lakini pia na nguvu na uweza wa kupoza wagonjwa. Mpendwa mtazamaji, hapa unaweza ukaangalia ni magonjwa gani, aina zote za magonjwa, kwa sababu hata mapepo ni magonjwa na maradhi mengine, kwa sababu yakiingia ndani ya mtu yanamuondolea uwezo, anakuwa hana nguvu. Kwa Yesu Kristo aliwatuma wakiwa na uwezo na nguvu, lakini alitoa pia maelekezo. Alitoa maelekezo pia wanapoenda, anasema msichukue kitu kwa safari yenu. Sasa ni vitu gani ambavyo mara nyingi mtu anachukua anaposafiri? Of course anachukua vitu vile vya kawaida. Utakuta mtu anasema anaweza akachukua fimbo kama ni safari ambazo ni za vijijini. Mtu anachukua mkoba, ataweka vitu vyake, anachukua chakula cha ziada, anachukua fedha, anachukua nguo ya kubadili. Lakini tunaona hapa Yesu anasema msichukue kitu kwa safari yenu, msichukue fimbo wala mkoba, msichukue mkate, msichukue fedha, wala msichukue nguo ya kubadilisha ukanzu nyingine. Ina maana Yesu alitaka wajifunze katika matendo kumtegemea yeye. Walipaswa kumwamini Mungu katika yote pasipo kuchukua kitu cha ziada. Bila shaka Yesu alikuwa anataka wakumbuke jinsi ambavyo alitembea pamoja nao, lakini hawakupungukiwa kitu, kwa sababu walipokuwa wahitaji katika jambo fulani, yeye Bwana alitenda, na sasa anataka wajifunze kumtumaini. Mpendwa mtazamaji, hii labda yaweza kuonekana kuwa jambo la kushangaza kwetu, lakini Yesu alijua katika kile alichokuwa anawafundisha hao, kwa sababu katika kipindi chao alihitaji wayaone hayo, na kweli waliporudi walikuja na ushuhuda. Leo hii mpendwa mtazamaji, sikwambii kwamba unaposafiri usichukue nguo ya ziada, Sikwambii kwamba usichukue fedha, kwa sababu hii ilikuwa ni kazi maalum ambayo walikuwa wanaiendea. Lakini pia yawezekana kuna kazi maalum ambayo Mungu anaweza akawa anakutuma, mpendwa mtazamaji, ambayo Mungu anajua kwamba atakupatia vile ambavyo unavihitaji. Wakamwamini Bwana, wakamwamini mpaji wao, wakamwamini mlinzi wao, ambaye hata wakati mwingine walipokuwa wanakabiliwa na shida na tabu walimuona akiwatetea. Walimwamini mponyaji wao, ambaye hata wakati ule upepo mkali ulipokuwa umekuja katika mashua yao au katika chombo chao kilipokuwa kinapepesuka, aliweza kuamuru upepo ukatulia, aliweza kuamuru dhoruba ikatulia. Kwa hiyo walimwamini kwamba bila shaka Bwana atatenda, na katika kile ambacho Bwana aliwaagiza ndivyo Bwana alivyotenda. Na haya maagizo alikuwa anawaagiza wale, na aliwaagiza wale katika mazingira yale. Kwa mpendwa mtazamaji, usije ukasema kwamba kwa kumbe neno la Mungu linasema usichukue hiki. Hapana, maagizo ya Mungu yako specific. Aliwaagiza wale katika mazingira yale na wakatenda yale. Na Yesu Kristo bado anaongea hata leo, lakini atakuagiza au anatuagiza katika mazingira tulionayo na katika kile eneo ambalo tunaliendea. Ndio maana tunajifunza, hata baadaye tutajifunza jinsi ambavyo mitume hao hao Yesu aliwatuma na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu aliwaongoza katika njia mbalimbali, lakini kwa njia mbalimbali au tofauti tofauti pia. Na anawaagiza kwamba nyumba mtakayoingia kaeni humo. Kwa sababu gani? Kama Mungu amewafungulia mlango, anasema msihamehame, mtulie. Na hii inatufundisha kwamba utumishi au kumfuata Yesu Kristo kunahitaji kuwa mtu mtulivu, mtu usiye na papara, mtu ambaye unafuata katika hali ambayo ni ya utulivu. Na katika mstari huu wa 5, Yesu Kristo aliwaambia mapema, anawaambia kwamba pale wasipo wakubali, wasipowakaribisha. Kwa hiyo Yesu anawaonya mapema, anawaambia mapema ili kwamba wasije wakashangaa. Na hili ni jambo ambalo, mpendwa mtazamaji, pamoja na kwamba unatumwa na Yesu Kristo ukawaambie watu, lakini kuna watu wengine ambao wanaweza wakadharau, kuna watu wengine ambao wanaweza wakakataa, kuna watu wengine ambao wanaweza wakabeza, lakini anasema kwamba msiogope, msishangae, hayo mambo yanakuwepo. Na pia tunapotumwa au tunapohubiri habari njema, tujue kwamba yawezekana mtu akakataa leo, lakini ile neno likabaki, kesho huyo mtu akalitafakari na akalielewa. Ndio maana hata hapa sasa tunapoleta neno kama hili, mpendwa mtazamaji, mtu anaposikia lile neno linatenda kazi katika moyo wake na linaweza likamsaidia kwa kadiri atakavyofungua moyo wake. Kwa Yesu aliwaambia mapema ili wasije wakakata tamaa watakapokuwa wanakataliwa. Na habari njema ni kwamba wale wanafunzi wakaamini, wakatii, wakaondoka, wakaenda kule ambako Bwana Yesu aliwatuma. Na walipoenda waliweza kuona yale mambo makubwa ambayo yalifuatana pamoja nao. Nasema ilikuwa ndio mara yao ya kwanza wameenda peke yao, kwa sababu wakati wote walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo sijui walikuwa na wazaji, labda walikuwa nasemezana, jamani, sisi itakuwaje? Maana siku zote tunakuwa na Yesu. Mashua inaposumbua tunamuita, chakula kinapokosekana anatupatia. Wakati mwingine kuna mapepo na mapepo yanakuja, watu wanakuwa na hasira, lakini yeye anayatuliza. Sijui itakuwaje tukikutana na kesi kama fulani, tukikutana na kesi kama ile ya siku ile. Lakini wakajipa moyo, wakamwamini Bwana. Biblia inasema kwamba wakazunguka katika vijiji wakilihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Kwa hiyo walipoenda wakaanza kuwaombea wagonjwa, wakatiwa moyo kuona wale wagonjwa wanapona. Mtu anapona, sema nimepona, wanajihakikishia, wanagundua kwamba kweli huyu mtu amepona. Kwa hiyo wanamwamini. Kwa hiyo kumwamini Yesu kukawa ni kukubwa. Mpendwa mtazamaji, Unapokuwa umelichukua neno la Yesu ukalifanyia kazi, utaona yale mabadiliko ambayo Yesu anayasema au yale ambayo neno la Mungu linasema. Yesu Kristo hatunaye sasa katika hali ya mwili, lakini Yesu Kristo yupo katikati yetu. Alisema kwamba yeye atakuwa pamoja nasi, anaongea nasi kupitia neno lake. Tunapolisoma neno lake, tunasoma habari za Yesu Kristo, lakini pia Roho Mtakatifu anaongea na mioyo yetu, na tunapoongozwa na kufanya kila ambacho neno la Mungu linafanya, ndipo ambapo tunamthibitisha Yesu kwamba yeye ni mwaminifu na neno lake halijatumwa bure, linatenda kazi. Kwa hiyo walitii, na walipotii wakaziona nguvu za Bwana. Waliona Bwana akitenda miujiza, walifurahi mno, naamini. Na Marko ambaye ameandika Injili ya Marko anaeleza tukio hili hili katika Marko
Sura ya 6 na mstari ule wa 12.
namna alivyoeleza pia. Anasema wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo walipoenda walifanya kazi hii ya Yesu na wakaona miujiza mingi, wakahubiri, wakawasaidia watu, na wale watu wakapokea uponyaji na msaada sawasawa na neno la Yesu Kristo. Yeye hakuwa nao, lakini nguvu zake zilienda nao, mamlaka yake yalienda pamoja nao, uwezo wake ulienda pamoja nao. Mpendwa mtazamaji, ninapofika mwisho wa kipindi hiki, ninapenda kukukaribisha kwa Yesu. Ninapenda kukukaribisha kwa huyu Yesu ambaye anakupenda, yeye ambaye anakujali, yeye ambaye anajishughulisha sana na maisha yako. Napenda kukuletea nafasi kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninapenda kukaribisha kwa Yesu leo. Anaita watu wote katika neno lake, anasema njooni kwangu ninyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na unapokuwa umekwenda kwa Yesu, wewe unafanyika kwa mwanafunzi wake, na wewe unaanza kulifuata neno lake. Unapolitumia lile neno lake, linatenda kazi katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, inawezekana wewe labda umempa Yesu maisha yako, lakini hujawahi kuthubutu kulitumia neno la Yesu Kristo kumwambia mtu mwingine habari zake. Napenda kukuambia mpendwa mtazamaji kwamba ukiwa umempa Yesu maisha yako na unasoma neno la Bwana, hebu mwambie mtu mwingine kwamba Yesu anampenda, maana Yesu anawapenda watu wote, na anasema habari hii njema itawafikia watu wote duniani wakati mwanafunzi mmoja anapomwambia mwanafunzi mwingine. Unapomwambia ujue ya kwamba nguvu za Bwana Yesu, uwezo wa Bwana Yesu, mamlaka ya Bwana Yesu yako pamoja na wewe. Mwambie mtu mwingine na mtu mwingine amwambie mtu mwingine kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu anakupenda, Yesu anakujali, Yesu anaokoa. Mpendwa mtazamaji, ninapomalizia tena ni kualike kwa mara nyingine, kama hujampa Yesu maisha yako, naomba chukua nafasi hii, tubu dhambi zako, mwambie Yesu, mimi ni mwenye dhambi, lakini nimelisikia neno lako, ninaamua kukupa maisha yangu, ninaamua kutubu dhambi zangu, naamua kubadilika, naamua Bwana nikupe nafasi katika moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Fuatana nami katika sala hii. Bwana Yesu, nimeyasikia maneno yako. Ninatambua Bwana kwamba pasipo wewe mimi siwezi kitu, na hivyo ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninatubu mbele zako Bwana. Ninaomba Bwana unitakase, unifanye mtu mpya Bwana, nioshe niwe safi Bwana. Ninakukubali wewe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa upendo wako, asante kwa kunikubali, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, asante kwa kunipa nguvu zako. Ni katika jina lako Bwana Yesu ninakushukuru, amen.
Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe zaidi kuendelea kusoma neno la Mungu, kuendelea kusikiliza zaidi, lakini kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vipo. Subscribe katika channel yetu ya YOSH TTV, sikiliza mafundisho haya na utajengeka. Mungu na akubariki sana. Amen.